Wanatenga fedha nyingi sana kutumia magari mengi kukimbizana na wananchi wetu. Nenda kwenye mageti yote ya TFS, wameweka mageti lakini wanakamata basikeli zetu. Mwananchi wetu wa maisha ya kawaida, hasa sisi wenye majimbo ya vijijini, kuipata basikeli mwananchi wetu anatumia zaidi ya miaka miwili, ananunua basikeli ya 150,000, lakini inakuja kufanya, amebeba junia lake la mkaa, amelipia vibali, anakuja kufanya kosa dogo, basikeli ananyang'anywa, pikipiki yake ananyang'anywa, lakini zinarundwa kwenye mageti, Mheshimiwa Naibu Waziri, alafu matokeo yake hawarudishiwi, hata utaratibu wa kwamba watazipataje hakuna. Yani mwananchi na watu wa maliasili ni kama vita hivi. Sasa mahusiano ya kikazi hayapo. Sasa mwisho wa siku zinapigwa mnada na kuchomwa moto. Sasa Mheshimiwa Naibu Waziri, ningeomba Wizara ya Maliasili, Naibu Spika, iweke utaratibu wa kuwarejeshea wananchi wetu basikeli zao walizozikamata kwenye mageti, walizozikamata kwenye ofisi zao, ili ziwasaidie kwenye kujenga uchumi wa nchi hii. Muda sio mrefu tunaenda kuwaomba kula wananchi wetu, na hawa wananchi walio wengi na ndio wapiga kula wetu wazuri na wanafanya kazi nzuri ya kujenga uchumi wa nchi yetu, lakini leo hii wanaenda kukamatiwa basikeli zao, zinakusanywa basikeli. Nendeni kwenye mageti yote katika wabunge wenzangu, kwenye mageti yetu mengi, hasa mabunge ya vijiji, majimbo ya vijijini, mabasikeli yamerundikana kule. Sasa kwa nini maliasili isiweke utaratibu mzuri rafiki kabisa wa kuhakia wananchi? Hata kama umemkamata basi mpe utaratibu mzuri, anakuja kukomboa lini basikeli yake, anakuja kukomboaje pikipiki yake, lakini madhara yake anarudi tena kutengeneza muda, kukusanya fedha yake kwa muda wa miaka mingine kununua basikeli. Wananchi wanakuwa na hasira na sisi. Kwa hiyo niendelee kuomba maliasili, leo tuna miaka 60 ya uhuru, karne ya 21, bado tunakimbizana na wananchi na magari. Yani, kwa nini zile gharama za mafuta, gharama za kulipa wale maskari tusizipeleke kwenye ruzuku ya gesi, ya mitungi ya gesi, ili wananchi kuwapunguzia kukata miti? Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, swala la mikopo ya 10%. Swala la mikopo ya 10%, kuna halmashauri zilifanya kazi vizuri, zimekuja kuponzwa na halmashauri chache ambazo hazikufanya kazi vizuri. Ningeomba uwezo ufanyike utafiti wa kutosha kabla hatujazuia kitu kama hiki. Tunazuia mikopo kwa kina mama, tumezuia mikopo kwa walemavu, tumezuia mikopo kwa vijana wetu waliokoswa ajira. Walikuwa wanapata fedha huku, wanapata shilingi hizi pikipiki, wanapata bodaboda, wanaendesha, wanajiajiri. Lakini leo hii tumezuia nchi nzima, leo karibu mwaka wa pili. Hawa vijana sasa wanateseka, walikuwa na mitaji yao. Wanarejeshaje marejesho benki wakati tayari sasa utaratibu wa kukopesha tena umeshasimamishwa nchi nzima? Kosa la watu wachache linasababisha nchi nzima. Mimi ningeomba utaratibu unafanyika upembuzi mzuri. Lakini kuna hawa wanaozidi miaka 35, vijana wetu ambao wametoka vyuo vikuu, hawana ajira, hawajapata ajira, wako mitaani, lakini hili kundi bado halihesabiki kukopeshwa. Ningeomba Mheshimiwa Naibu Spika, wizara inapokuja ije pia na utaratibu wa hawa wananchi wetu ambao wanazidi miaka 35, vijana wetu, kwa sababu hata kwenye ajira hawajapata, lakini wakinapoenda upande wa pili tena wanaambiwa umri umezidi. Sasa hili kundi nalo ni kubwa, tulifikirie nalo utaratibu wa kupata kuingia kwenye 10% liweze kupata mikopo, Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini pia niendelee kuiomba Wizara ya TAMISEMI, inabebeshwa mizigo mikubwa sana. Ukiangalia zahanati ziko TAMISEMI, shule za msingi ziko TAMISEMI, sekondari ziko TAMISEMI, hospitali za wilaya za halmashauri ziko TAMISEMI. Leo hii pia maafisa ushirika na wenyewe wako TAMISEMI. Sasa kila hili wamepewa mzigo mzito mno namna ya usimamizi wa zahanati zetu. Nilikuwa na shauri hospitali za halmashauri na wilaya zipeleke Wizara ya Afya zikasimamiwe vizuri, ili tuwapunguzie mzigo hawa TAMISEMI. Niona kuta sasa hata matukio mengine yanapotokea namna ya usimamizi kwa wataalamu wetu, madaktari wetu.
Asante Mheshimiwa Kengere ya pili hiyo.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja.
Mheshimiwa.